Gang, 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 what's up, what's up? Welcome to my YouTube channel. I'm your host for today, Mr. Brain Influencer kama kawa. Na leo niko ndani ya show now. Super mali safi. Na kama uko hapo nje una feel like, yeah, you wanna shoot your shot. Manzee usichelewe, wanasemanga chelewa chelewa utapata mwana si wako. So kuliko niwapeleke mbio mbio, let's take a minute to click your subscribe button, like, share na my friend, tusonge tusonge. So this is the third edition ya TujuaneShow. So TujuaneShow inaendelea. So before niende mambo mingi, wanasemanga oh, lazima tukuwe na intro, lazima nini. Mimi kwanza nishaji introduce. So I'll hand over to my guest ajiintroduce. Sitaki kusema jina yake, juu mimi nishajua, nyinyi ndio hamjajua. So atajiintroduce, alafu atuambie kwa nini yako huku, kwani amepotea njia ama atuambie kwa nini yako huku. So to my guests, hebu jiintroduce, face the camera, utuambie what's your name, kwa nini uko hapa?
Hey people, naitwa Maureen Wanjiku, but most of you mnanijua Mo. Tumepatana from charity groups up and down. I'm here today to talk on 1, 2, 3 about my life challenges and how usi give up. So as we continue, you'll know 1, 2, 3.
Okay. So anaitwa, mmesikia hapo hivyo, mimi nitachukulia Mo. Mo is fine with me.
It's okay.
So Mo kwa show yetu leo anataka kuongelea about life challenge, anataka kuongelea story of her life, amepitia nini nini na nini na nini, ma struggle zote, na pia I hope story yake ita inspire mtu huko nje. So wewe uko hapo hivyo nje una feel like giving up, Mo leo anataka kukwambia, anataka kupatia 1 2 3 reason why you should not give up. So Mo, my first question, are you married?
No.
You're not married?
No, I'm not married.
Na vile uko hivi mali safi. Kwani uko,
No, I'm not married.
where are you from? Place yenye wanaume waoni hizi mali safi safi hata mimi.
This huku tu, this earth, we're in earth.
Huku tu. I thought you are from Ala.
Shoot your shots.
So there you go. My cameraman ameanza kushoot shot pale na my eye blink. Cameraman focus. So where are you from?
I'm from Nakuru, Molo.
I'm from Nakuru. Now you una stay wapi Nakuru bado?
Right now, nakaa Kiambu County.
Oh, you're in Kiambu.
Right now, yeah.
So what do you do in Kiambu? Are you there struggling, hustling ama to stay?
No. Naweza sema I'm a hustler. I sell clothes online, curtains, _wisdom.
Yeah, umesema curtain. Manzee we msupo uko hapo hivyo nyumba yako ina curtain. Ingia DM ya Mo hapo hivyo ateka handle zake hapa tukimaliza show. Amesema pia manguo we wanaume mnaweza ng'arishwa hapo. Na vile ameng'ara. Kwanza nani designer wako hata mimi nijue.
My designer is Waringa Closet. Ako pale located pale town.
Eish, so
I can Waringa Closet.
wow, shout out to Waringa, hata mimi nitakuja huko. Utatupea detail pia mimi niende huko. Na vile navaa ni kama director wangu, tafadhali. Director fanya jambo. So aya, tuendelee. Umesema you're not married. Do you have kids?
Yeah, I'm a mom of two.
Oh, you're a mom of two and you're not married. Wanaume, ewe. You are mom of two.
So I'm mom of two, 4 years and 8 years.
Na vile uko bado hivi. Kai four.
My firstborn ako 8 years, my secondborn ako 4 years. A boy and a girl.
Wow. Na bado uko tu hivi msupa mali safi. Kai watu wewe. Msichana ako pale nje ako na mtoto mmoja lakini amechapa. Unaweza mwambia nini nini ne?
Siri ni kujua Mungu.
Oh, sawa hata mimi najua Mungu.
Stress free.
Kwanzia leo najua Mungu, niache stress, niache stress.
Stress free. Stress free. Stress free, yeah.
Haya. So umesema kuna first born ako 8 years, the second one ako 4 years. Una expect kuongezea namba ama umesema tu acha niachie hapo nishughulikie hao?
Acha tu hustle, tutafute pesa kwanza.
Acha tu hustle. So you una plan yoyote ya kusema another one?
Maybe two.
Maybe.
Akuje.
By the way, tunasikia Mungu alisema kila mtoto anakuja na sahani yake. So si tu pe chance tuongezee, si mimi. Wewe uko pale nje unataka kuongezea?
There is someone, but
There is someone. Tunaweza muongelea ama tu hiyo.
No. It's personal. That's my personal life.
Kwa hivyo we wamesema there is someone, so mstay huko, lakini wamesema kushoot shot ni free, lakini
But there is someone. You can shoot, you never know.
na tukishikwa, unajua siku hizi ni kubaya we.
Tunazama.
Kwanza juzi kuna mwenye alishikwa we. Haya guys, my guest leo naona amechangamka.
She's vibing, nakwambia show inaendelea kuwa moja moto. Usitoke hapo hivyo, click the subscribe button, tukiendelea tukisonga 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 for more detail. Haya, so to my second question, umetuambia where you are, what you do. Hujatuambia what you do. Umesema, wow, umesema what you do, you sales.
Oh, I sell curtains and then I'm a nurse also.
Oh, okay. Oh, you're a nurse.
Yeah.
Can you be my night nurse?
Bado niko shule. I'm under attachment right now pale Jumuiya Huruma. You can get me there. For any consultant, anything you need, niko located hapo Jumuiya at the moment.
Oh. Haya, wanaume wote road to Jumuiya, kwanza wale hawajapata vaccine manze.
Yeah, mwenye hajapata vaccine.
Changamkeni, changamkeni, changamkeni mkashuke huko hivyo. Haya, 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 haya. So umetaka kutuambia leo ulinitafuta ukaniambia Mr. Brain, I wanna share my story to you. So story ilikuwa about nini?
The story, hey, sijui nianzie from way back or
Ah, unaweza tupea tu hint alafu ndio tuingilie story.
the hint is about the struggle I've gone through and the way I've survived to be where I am right now.
Okay.
There are many, many, many young generation. They've gone through hard time. Wengine washa give up, but there is no need of you giving up at this point.
True.
You have to fight.
You have to fight.
It's not, I will tell you, it's not easy. It's not easy, especially this generation wamejiingiza kwa drugs, pombe, you know those things.
No. Yeah, that's very true.
Yeah.
So leo msichana uko pale nje umekuwa na struggle, umefika tu ile time ya kugive up. Nimekuambia leo Mo anaenda kutu inspire na story yake. Tumsikize, let's give her a minute tusikize story yake, journey yake na kenye imefanya ikamuinspire hadi akafika hivi vile yako hivi, bado ana still kupush on, hata huwezi jua ako na watoto. We mimi hadi nimestuka we. Na vile nilikuwa kidogo nimalize show alafu ni I don't wanna go there. Anyway, so my people, kabla unataka kama unataka kujua more zaidi, ataacha handle zake pale hivyo, you make sure you kama unataka advice pia naona tu ni mdem vibing, ata vibe na wewe na atakusaidia. Kama wewe msichana uko pale nje una feel like nao nimechoka na hawa vijana na nimechoka na pombe. Okay. To my guest sasa, to my guest, umesema your career, unafanya nini, where you at na vile sasa penye umefika. So before tuingilie story yako, ni nini kuinspire zaidi?
I think, what can I say? What inspired me?
Ile inakuambianga tu now more amuka, it's time to wake up, it's time to face the world.
My kids. What else? My kids.
Wow, hata mimi nitatafuta mtoto ani inspire.
My kids. My kids. My kids and my brother.
Or your brother.
Those are my two, I can say my priorities. The people who make me wake up each day and fight.
So your uja mention mom, dad, sister, ume mention tu kid na brother.
Oh, we are orphans. Our parents passed away tukiwa very young.
Oh.
I was 8 years by then. And because I'm the only girl, I had to take over the mom, being a mom to my two brothers. I'm the only girl. Kuna firstborn and then our last born brother, the one naishi na yeye. So that thing made me to become a mom. Like, I was like, my bro needs me. This is what, so they're like, even right now ni watu wazima, but they so stubborn.
So ulianza tu struggle kwa mdogo time wazae walisema nao God alisema acha niwapende zaidi.
Nikiwa tu mdogo. Hey, so, yeah.
So ukaanza tu struggle. How was it the journey? Una grow up wewe sasa ndio mama, your dad.
Exactly. It wasn't easy because we were raised up na my grandmother and my grandfather. But 207, my grandmother passed. So we were tukaraiziwa, my grandmother, my grandfather akaendelea kutulea.
Sorry.
But you know, as bado ni watu pia hao, ni wazee, so there are some things I could not share with maybe my grandfather, I could share with my aunts, a journey like that. But it reached to a point where after finish up, nimemaliza form 4, I had to start my life now.
Kafe sasa dunia.
Now I had to face the life.
Ile mzazi alikuwa anasemanga, we nisumbue tu, itafika tu time.
Yeah.
Dunia itakuonesha. So ukaanza sasa journey yako sasa umemaliza fourth, umekuja sasa ku hustle.
Yeah.
Ulikuja hustling Nairobi ama Kiambu direct ama ulianza hustle tu huko?
No, I started in Eldoret. Huko ndio nilienda. There was a lady mwenye alini host. She's called Shiko.
From Eldoret. Alikuwa ex-girlfriend to my brother, our firstborn. So alini hold for a few months. Then I used to date by then.
So how old were you hiyo time?
21.
Ah, 21.
Yeah.
Ukaanza now struggle.
I started the struggle at, actually it's 20. I started my struggle at 20, but before that nilikuwa tu na ile struggle. I have a talent ya kutengeneza nywele.
Oh, so unaweza nisuka. Ni inaitwa kusuka ama kusonga?
Kusonga. So I used to na plait nywele za watu, then I get paid for 50 bob, 100 bob, na save 20 bob. I get clothes for myself. Naenda like nikienda shule na buy some stuff and all that.
Okay.
Yeah.
Wow, that's so inspiring. Sasa sahi sasa let me give you a chance utueleze about your story ile unataka tu kutuambia leo na hope itatouch mtu huko hivyo. So for more info, ukisikia story yake ufeel umekuwa touched na una feel like now you want pia kushare story yako. Kuna detail hapo hivyo, make sure ume hit that link iko hapo chini, itakutake direct to my WhatsApp. Make sure umeshare story yako pia, na ukitaka pia watu wasikize, feel free. This show is for everyone. TujuaneShow is for everyone. Leo tunajua more na kesho pia tutataka kukujua wewe, so make sure you like, subscribe tukisonga. So now share your story with us.
So this is my journey. Nilikuja Nairobi when I was 20 years. That's when nilikuja Nairobi. I used to stay with my boyfriend by then. Tulikuwa tu tumejuana, so akani host at that moment.
Hiyo ni time gani?
That's 2012, 2011.
2011.
I came 2011 around March, April. No, April, May.
So boyfriend alikuleta huko.
Boyfriend.
How did you meet your boyfriend?
Hey!
Sasa hiyo ni nini?
That was my, actually, he was my first love.
Oh, wow.
My first love.
Sahi ako wapi?
Ako tu kwa watu.
Ako tu kwa watu.
Ako tu kwa watu. You know, it happens and then we both moved on.
Okay.
Kila mtu akaanza new life.
Okay.
'Cause so anyway, that's life. When I came in Nairobi, nilikuwa, my aim was to go to school. So nikaenda shule. By that time nilikuwa na hustle campus.
So oh, you are paying for your school fees wewe mwenyewe?
Yeah, I used to pay for my school fees myself.
Wow.
But yeah, I was hustling.
Hustling shule.
I used to be a model, for those who don't know.
Walai, ndio nilikuwa nataka kukuuliza hiyo swali. Ushaikuwa model mahali juu that figure, that face.
I used to be a model. I used to be a model.
Wow.
So it used to pay me well.
So modeling was paying you?
Yeah, it used to pay.
Ndio ililipa school fees.
Ndio ililipa school fees modeling.
Uko unafanya anything apart from modeling your time?
No.
So msichana uko hapo hivyo, unaweza anza kumodel, you got the facility, si ndio?
Sikuwa nafanya anything. Yeah, you have it. You have it. It's all about the courage, believing in yourself.
Correct. Sasa au like hiyo time kuwa modeling, au your friends watu ulikuwa na model nao, ulikuwa unawatekaje? Like now wewe uko peke yako, no one is inspiring you, no one is like mtu aku advice, uko tu peke yako, like how are you taking them?
It wasn't easy.
It wasn't
Peer pressure was there. Imagine you're at 21, you're earning. No one can tell you anything.
Mko na show sasa ya modeling, hakuna mtu anakuja hata kukuona wa kwenyu.
So hakuna mtu anakuja kukuona kwenu, then you get paid.
Wow.
What else click in your mind? Sherehe.
Sherehe.
So I used to sherehe, sherehe.
Ah, sasa ulianza kupiga sherehe after umeearn.
Sherehe maneno.
Na sasa hiyo kuna school fees, kuna rent ama boyfriend ako hapo.
Ehe, so unaona. We hata we nikuulize. Imagine hata wewe uko na kapesa, hauna nini.
Kai, lakini
What else would you think?
kila mtu ako na pombe, mi sina.
Sherehe. Yeah.
Okay. So do this. Umetuambia ilikuwa struggle sana, it wasn't easy. Alafu hakuna mtu alikuwa na advice, ukaingia kwa sherehe, pombe. Wakati pesa sasa inaisha, ulikuwa unafanya nini? Sasa umemaliza. Obvious ukipiga sherehe, what do you expect? Money, you spend money, money inaisha.
Exactly.
So unarudi tena modeling ndo anama.
So that's, yeah, I used to go back. Ikuwa inakosa, it was a monthly thing. So hakuna siku ungekosa shule ya kwenda ya, you know, we used to do even like tunaenda like for example people, watu wako na sherehe, the big people now, I can't mention it.
Oh, okay.
Wako na sherehe then,
Ulikuwa unapiga una model kwa wasee wakubwa.
yeah, so I can't mention it.
You can imagine wasee waku. You're not getting it. Wasee waku.
Okay.
And that's where I used to get my earnings. Sometimes unachapwa tips, you go home with 5,000 na bado hujalipwa.
Wow.
So as for me, I used to save. Sikuwa mjinga vile, I used to save somehow.
Na hizo masherehe, kwa hivyo ulikuwa unakulaza wenyewe. Ni ile best ntole form wewe yako usha save.
Kidogo. No, me actually mi ndio nilikuwa natoa sherehe sana.
Okay, pia ni idea mzuri. Ulikuwa una spoil watu.
Eh, nilikuwa na spoil.
Sasa with 5K saving na spoiling.
Eh, with 5K na kuspoil zote ina come through. By that time things were very cheap, not like right now venye vitu imepanda.
Ah, sahi unajua tu ni Mungu.
Sahii maisha ni ngumu, ni Mungu tu. Sahii maisha ni ngumu, kupata hizo pesa ni hard time. So during that time period, the pressure became more. Ilifika to a place where the jobs now zikaenda chini.
Na down, yeah.
At some point, I got pregnant at 21 now.
So now with your boyfriend, ule boyfriend alikuwa anakuweka ama?
Yeah, with my boyfriend. With my boyfriend mwenye tuko tumekaa, but I had moved out.
Aha. Okay.
Nilikuwa nakaa peke yangu. We had some issues and I had to move out and start my own life now.
Your own life na uko na ball.
And I was pregnant. And sikujua.
Alafu ukasema sasa au kujua uko mi hey.
Sikujua niko na ball. I realized I'm pregnant after 3 months.
Asha after umerealize ukasema sasa niende tu niambie huyo bazu hii kitu ni yako, alafu
So it was equal easy. Unaona usha move out na nisha move on na asha move on and you are pregnant.
msha move out. I get it. Asha move on na ball ni yake.
Na ball ni yake. How do I explain?
Sasa ukafanya nini?
So nilimpigia simu nikamwambia, "Hey, we need to talk." And it wasn't easy the way he responded.
Akarespond aje like we need to talk, alafu kila mtu alimove.
It wasn't easy the way he responded.
It wasn't easy exactly, yeah.
We were in agreement and myself, I decided,
Kai muliachana hadi mkaeka agreement, mkasema sasa this one ni hivyo kalas.
hey, so isha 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 isha.
Isha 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 isha.
And because niliona hatuta argue, I decided to keep the pregnancy.
Wewe, yourself and you.
Me, myself and me now.
Uko na ball, uko na bills to pay na bado job ndio hiyo imedrop.
So, Na ndio hiyo job imedrop. I remember niliamka siku moja, I had no food in the house.
Na uko na ball.
Niko na ball. I went for 2 weeks without, not even a day, 2 weeks without food. 2 weeks without food.
2 weeks without food.
Without food.
Wewe na
Huwezi pigia mtu simu mwambie I need money sijui nini, au ni wenye walikuwa nakuomba pesa. They believe you have money.
you have money.
They still know you're working as juu sikuwa nimeambia anyone I'm pregnant. I had to hide my pregnancy.
Uko tu hivyo, hakuna hata home wajui. Brother, sister, hakuna mtu anajua.
Even home, they never, I never went home till I get, nilipata mtoi.
We na hawakujua kuna ball.
Sikuwahi kanyanga nyumbani. No, no.
Sasa hiyo 2 weeks without food ulikuwa una survive aje? Like friends, haukuwa na mabeste?
It was hard.
Mabeste waniokole.
It was hard. I remember there was a time my neighbor, my friend, Wamboi, she's called Wamboi, Quincy. Right now, she's anakuanga located in Dubai right now. That girl came to my house, akanipata, I could not move. Nilikuwa tu nimeisha like, akaniuliza, "Mo, ni nini mbaya?" I'm like, "Niko tu sawa." Akiangalia anaona hii nyumba haijaipikwa for some time, nini nini. She brought food. Nilikula like karibu nipasue nikule hadi sahani, you know?
So just mko two in one, lazima mkule.
We are just two. We are two in one. So I ate in that situation yenye unakula.
Sasa 2 weeks haukuli na uko na ball.
Na niko na ball. Now life ikaanza sasa vizuri. I was locked out of the house.
Juu ya una rent ama
Sikuwa na rent. Na sikuwa nimelipa for 2 months.
sasa hiyo umetolewa kwa nyumba, hauna rent na bado uko na ball.
Sina rent. I'm pregnant.
Okay.
No one has ever known this, even my own family. They've never known I slept kwa street for 2 weeks.
Wow.
Even now.
Na mtoto.
Niko pregnant. Ninalala kwa street.
Sasa hiyo pregnant iko how old?
I'm almost, niko, nilikuwa, I think I was 7 months. Around 7 months there. And I remember it wasn't easy at all.
Kwa street na ball.
Kwa street na ball. I used kuzunguka tu nazunguka. People think I'm in Nairobi. At home people thought nimewekwa na mtu huku na mbabas.
Na mbabas. Uko fiti fiti.
My mama.
Na huku hivi una struggle.
Na mimi na struggle.
Usiku unachapa gunia yako kwa varanda, kwa barabara.
Exactly. Yeah, but it ilifika.
Sasa like which street in Nairobi ulikuwa unalala?
Nilikuwa nazunguka anywhere.
Unazunguka tu anywhere. Pale giza inakupatia.
Nimezunguka hapa Zimmerman. This Zimmerman knows me well. Nimezunguka Ngara. I used to zunguka all the time. For Zimmerman, it will come to it. But for Ngara, nilikuwa najulikana, nilikuwa naenda nalala kwa mtu kwa shop hapo nje, naamka.
So na food una get wapi like saa hiyo?
There was no food. You just survive.
Unakaa tu hivyo unazunguka?
You just, nilikuwa naenda ile tu, 'cause mi nilikuwa nashinda nitaomba mtu aje, si unaenda tu kwa kahoteli. I remember there was a place I saw a kahoteli. I used to wash vyombo there and then napewa food. The payment was food in town.
Food tu peke yake.
Ilikuwanga food.
Na bado wanakuona uko na ball.
Exactly. So they used to nini me, wananiambia tunakupea nini food. So even if they give me money, where will I take the money?
That's like you save kidogo kidogo, then you get a house.
Sina nyumba. Sina nyumba. So on that process, I met this guy. I have
Wait, bado uko na ball, hauna nyumba, aha, kapatana another guy.
I met a guy. That guy ndiye aliniomosha.
Wait. So a guy took you in na ball.
He never took me in. I gave out a short story of what happened. The guy rented a house for me in Zimmerman.
Oh, okay. Kuna watu wazuri huku nje. Wow.
For some reason, I won't mention the name.
No, no, it's okay. It's fine.
So,
Huyo msee anafaa kwetu hivyo ndio watu wasikimbie kwake, kila mtu ashare story.
exactly. He's a very nice guy.
Okay.
Akani rent a house. He paid for 2 months.
Wow.
He bought everything. Like everything.
Kile ya nyumba, kila kitu.
Viti, nini, kila kitu.
Na sasa hiyo anakuona uko na ball, umeshare story yake, ikamtouch, akaamua now let me do this.
Exactly. No, he was like, "A beautiful woman like you, what are you doing in the street?"
Yeah, hata mimi ningekuwa huyo jamaa ningefanya the same thing.
But for him, kuna wanaume nje, they will help you for their own benefits.
Huh.
But for him, he never had those benefits and all that.
Exactly.
Whatever he did, he did out of goodwill. Even today, we are friends because of that respect and you create. We are good friends, we talk and all that.
Hajaisema eh?
Ajaitisha.
Sijasema kuitisha, uko sure hajaitisha?
No.
Maybe with sides.
Maybe in future. I don't know.
Kai, maybe in future. Wait, so the guy uko huko hivyo ule mwenye ulipeana hiyo help, tafadhali usiitisha, kaa tu hivyo. Ulisaidiana out of Haj manzee, shukran. Aha.
So on that process, there was a friend of mine. Tumetoka the same place, anaishi Molo. Kumbe penye nilihamia, actually she's the one mwenye alinisaidia kuget the house Zimmerman.
So sasa hiyo umehamia kwao, haufanyi anything, unakaa tu unakula
Yeah. So this guy, the guy used to provide for me, ananibuyia shopping, everything.
everything. Oh, wow. Na anakuja kukuona ama
Ananibuyia shopping. Yeah, he used to come and see me and all that. In that process, I decided like, akaniuliza, "What do you want to do?" Nikamwambia, actually he told me, "'Cause you're pregnant, wacha kwanza upate mtoto and then I'll," he even catered for the, hey, that guy, that guy.
wacha. Uko sure huyo si ndugu yangu anakuanga na hiyo roho. Anyway.
So akangoja until the time nilipata mtoi. That's when aliniuliza, "What do you want to do?" Nikamwambia, I can start maybe a small biashara.
Okay.
It's okay. So when akanipatia, by that time he gave me around, I think it was around 40,000.
Wow.
Nikaenda.
Ah, amelipa rent, amekusimamia food, everything na bado akakujenga 40K. Sasa ukasema hii 40K nafanya nayo ni
So for me, mi ni ule sharp minded. I decided to go to Kamkunji.
makatu sharp. Aha.
Nikapick viatu, nikachukua viatu. Nikaanza kuuza kwa, nikaenda place nikatafuta a friend mwenye ako na shop ya salon. At the same time I used to work there kwa hiyo salon.
So hiyo ni after ushajifungua.
After nishajifungua within a minimum of 2 months, that's when I started.
Alafu imekaa, oh, okay, yeah.
So I had to hire a nanny 'cause lazima nitoke.
Sasa hivi umekuwa boss hadi uko na nani?
Who is God?
My friend, aha, who is God?
Who is God?
Aha.
Eh? But at the same time nilikuwa nakaa na bro yangu. So my bro came juu alikuwa nakaa home, nikamleta na huku due to some few issues and one two three. So at that moment nikaanza ako kwa biashara, my kamaina biashara, at the same time nasonga kwa salon pale. But I think the lady mwenye shop, I don't know if it's jealousy of women, enemy of progress.
Haya. Wait. So ulikuwa unachukua vitu, umefungua ka shop, alafu ikashika.
Yeah, ilishika vizuri. Eh, inashika vizuri.
Ukaanza kuomoka.
I can now pay the 8,000 rent.
Buy the shopping.
What about the guy, bado anakujanga around ama hali?
He used to come around, but kuna vile sasa si amenisaidia, he did his own part.
Yeah.
So nikamwambia, "Thank you for the whatever you did. Let me now try at least to stand on my own. Juu umenisaidia, hii kazi ndio nitakuwa." He used to call me, ananiambia, "Eh, uko sawa? Uko na, you need anything?" Like that, kunijulia hali. At some point he used to park there and people, they are like, "Hey, mbuda wake amekuja, mbuda wake amekuja, baba wake amekuja."
Ala. Mbabaz.
But then there was nothing totally. It's just a good friend, actually.
So biz imeanza, jealousy imeingia kwa biashara.
Jealousy imeingia kwa biashara and nikasema, "Now this is too much.
Ukasema now.
I don't want to tell this guy again anirentie shop. I want to, mi ni ule mtu natakanga kupursue, nataka nijionyeshe."
Wait, sasa huyu alisikia jealous akafanya nini exactly?
Jealousy 'cause my job was doing good kuliko yake. The shoes zilikuwa zinaenda and all that. Mi ni ule mse wa kushout, "Hey, viatu, viatu, hey," hivyo. I'll shout for my biashara. Yes.
Kama ule jamaa wa ng'ara wasema umepata mubaba.
Exactly. So I used to shout, nasimama hapo na naitia watu viatu. Then ikifika masaa ya 6 nazieka kwa nini, natandika hapo nje, I start shouting.
Wow.
So I used to make money with that kabisa daily.
So that's hiyo ni daily unafanya hiyo ndio works yako.
Exactly. So one morning I woke up, nikapata amezitupa nje na gunia hapo.
Ametupa viatu zako nje.
Ehe.
Ulikuwa unaweka kwa shop yake.
Exactly.
So reason ilikuwa ni amefunga shop, hajakwambia anything.
Na akafunga shop. Amefunga shop na not hajafunga, like funga shop ameenda, ametoa na gunia amezieka hapo nje na amefunga shop and changed the padlock. So yes, and I decided, wacha niende kwa nyumba ni cool mind kwanza and then nijue what next.
So mlikuwa mna share padlock hiyo time. Okay.
In 2 days time nikapatanga aka small kibanda. That ka kibanda I used to pay 3K per month. Hapo ndio nilianza, nikadecide now sasa hapa ndio nitaweka viatu zangu and maybe I can invest on something else. So I started to go to Gikomba.
Tena.
Sasa nimeshika bizi, nashika mimi ni wa kujua jua.
Round 2,
So nimeenda kwa Gikomba, I used to get pants, to get clothes, then nazi iron vizuri za madem nauza. That's how I used to, I could get a dress maybe for 100 bob, then I do with 200 shilling. So I saved the 100 bob. But ilifika to a place, shit happened.
Another shit. Ngoja kwanza, hiyo ni time umeleta brother yako ako na wewe. Sasa washajua, familia ishajua, like your sister ashajua na brother yako ashajua uko na mtoto.
Yeah.
Now you are hustling. Another shit happened. Ah, shit gani hiyo?
So, we?
Another mbabaza akakuja na Subaru tena ama?
No. Hey, now I know babas, man.
The story is so interesting, eh? Una feel like kuna mbaba hapa mahali.
No. No, there was no babas.
Okay. There wasn't mbaba.
The guy, we lost the connection.
Ule alikuwa anakusaidia. Wow.
I lost my phone and nikakaa without a phone, so
Hujaiandika mahali, mi msee akinisaidia mi huandika backup.
I don't write numbers down.
You don't.
I don't.
Na si ungeshika juu you were sharp.
I don't.
Ama namba ilikuwa ngumu.
Namba yenye hata sijaisahau, it's only for my ex. Sijawahi sahau.
Eh, pole dear ex. We,
Yeah, my first love, sijaisahau namba yake. Hata nikitupa.
sasa kwa nini usahau namba yake? Ni ile like una feeling like anafaa aone tu progress yako, aliacha mali safi na wow.
Why, it was a good moment.
We sitaki kuenda sana. Aha. Now shit happen.
So shit happens, nikakuwa mgonjwa. And I remember I sikuenda job for I think 3 weeks.
Sa hiyo wewe ndo ulikuwa una provide.
Sa hiyo ni mimi rent, ni mimi food, ni mimi everything. And my bro akadecide no. So the kibanda I could not be able to pay. So bro yangu akadecide no, we can't keep these shoes here. My bro started anazieka kwa bag, anazururisha. It was tough for him, anazururisha huko Roysambu yote, huku hapa hivi zima anazururisha yote. And that's where now hey, another one happens. My bro got sick. Ile serious.
So you're sick, your brother mwenye alikuwa saa ame take over your business naye akakuwa sick.
We are now both sick. We are now both sick. And ile tu design ya I had kujikaza niamke. I talked to one of my friend who is my best friend, me. I don't know how to thank her, Zipporah Nyambura.
The same best friend.
My best, best, no, that's a different one.
The other one.
We went to the same school in Nakuru.
A different one from the start. Oh, okay. Yeah.
So, yeah, actually, yeye ndiye alifanya nikajua Kiambu iko wapi. Ni yeye alinijulisha Kiambu.
Oh, yeye alikuwa na stay Kiambu hiyo time.
Yeah, even now she stays in Kiambu.
Okay.
So nikamwambia whatever I'm going through, I had to tell everything. Ndiye akaniambia, "Wa, I never knew this is what happening." And akaniambia, "Now how I can help you, I'll try get you a job, tuone if you can fix anything."
Na sasa hiyo ushapona after nakwambia story ya job.
Sijapona, sijapona kabisa, but I use, nilikuwa ninajikaza.
Ah. Najikaza juu ya wewe ni lazima tu provide.
Lazima we have to nini, kuacha job for now. And that's where nilichukua mtoto wangu nikampeleka home to stay with my aunt, my mom's sister, ndio niweze kuhustle Nairobi. Even my bro, I had to take them home wakaeke huko. It wasn't easy for them at all, 'cause you know, trusting people, this family thing, it's very chaotic actually, 'cause I remember one day I was called by my cousin, "Kindly come pick your baby," 'cause
Yeah. Wow. Kwa nini sasa, what was the issue?
I don't like talking about its family issues and all that, yeah.
Family issue. Okay.
But it wasn't easy. They used to mistreat my kid.
Kasema kujia mtoto yako. Sasa hiyo mtoto ako how old?
My daughter was almost one point something. Yeah. So I decided nitajikaza tu nivumilie, sitasikiza 'cause I'm not in a position. Nimehamia, first of all, nishatoka Zimmerman, nimehamia Kiambu.
Kiambu.
I got a job.
Sasa ukaget job gani?
Nika get job ya, it was a car wash. I used to be a secretary.
Aha.
It's unfor
Oh, haukuwa unatuoshea gari?
No.
Ulitoka tu hivyo from nowhere kwa kuja kuwa secretary.
Yeah.
Wow.
So in that time, hata sikuwork for a long time. It's a minimum of 2 weeks. And the 2 weeks, my boss was, hey,
2 weeks peke yake ukaacha job. Wewe unakaa na gari jaoshwa sma ama hujaandika ile pesa ya jana
no, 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 no. It's like he used to, no, alikuwa anani overwork. I used to stay hadi saa 2 job na nimemaliza kazi yangu.
usiku, na hakuwa anakulipa hiyo extra hours.
Exactly.
Oh.
Na yeye juu ajiongee wanaume.
Ama alikuwa okay.
He used to take advantage juu anataka like mimi nijijazie, he wants me.
So hiyo extra hour sikukuwa ya kazi, ilikuwa
Na mimi sina. So the extra hours ilikuwa ile design ya nataka twende coffee. And I'm like, "No, I'm late, I should go home."
kwani hupendi coffee?
Naweza make coffee kwangu. Hmm? I can make coffee at my own place.
Okay.
So, hey.
Okay, so aha. Ukakataa story yake ya coffee. Ukaacha job.
And nikaacha yeah, I just woke up one day because it was bad the way he used to treat me.
Now you're back. Kwa hao hakuna kazi.
I used to cry every every night.
Kasema leo nimechoka.
Akasema, "No, no, no, no. Hata kama ni kazi, nimechoka, nimevumilia for those 2 weeks. What if I go another 2 weeks? See, I'll be dead.
Yeah.
Mm? I'll be totally dead."
So karudi, but alikuwa anakulipa. Was the payment daily, monthly ama?
No, it was monthly, hata sikulipwa, sikutoka, sikulipwa.
Sasa ukulipwa na the guy akukupigia, why are you not coming?
I worked free for 2 weeks. Na he never he no, actually he texted me the next morning, "You're fired."
Ama damn. Ni hiyo siku ya twende coffee ukasema ah, today.
Yeah. The previous evening, mi nilitoka nikamwambia, No, I need to go.
Ah.
It's very late." He wanted us to go for a coffee date.
Also ulitoka before ulikata.
But nikamwambia it's very late. It was around 9 and I was like, No, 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 no. I need to move." And that's where I decided I
Wow.
let it go, quit.
Haya, haya. Now you are back home.
I'm back home.
Na mtoto, rent, food, bro.
Niko na mtoto, niko na rent, niko na food. Bro alikuwa nyumbani.
Oh, hiyo time alikuwa asharudi home.
But now even my daughter sikuwa nimemwendea. Alikuwa anakaa huko, but I decided at some reason I'll have to get her. I don't care where the money will come, but I'll have to get her. The issue was tough. But thanks to again Zipporah Nyambura, I got another job.
The same friend alikuorganizia hii job tena akakuorganizia ingine.
The same friend nikapata ya cyber cafe. I used to work in a cyber cafe.
Eish, na ulikuwa na opportunity mingi, yani you are lucky ile tu unakosa job. Unajua na Kanairo vile kama una connection ujuani na nani na nani huwezi pata job.
Eh? Exactly.
But wewe ni kama ulikuwa na, your star was shining kila mahali. Ama tuseme tu ni God.
Zippy had, let's say it's God, because Zippy alikuwa na connection mingi. She works in a car yard in Kiambu Road.
Wow.
So at least,
Tafuteni mabest wako na connection. Acheni kushinda hapa mnatuambia oh hakuna kazi.
yeah.
Tafuta mabest wako na connection.
So that's when nilianza kufanya hiyo job. I used to be paid like every day.
Okay.
It wasn't a monthly.
Per day he used to pay to me 200 shilling. And I could save, and I decided to get my kid. I took my kid now. I worked there for like 2 months, I guess 2 months, yeah. But at some reason, the guy alikuwa anataka kuswitch off the job from where it is to another place. So I could not switch at that time.
Kasema nao tafuta tena job ingine.
So ikabidi tena home. This time round wasn't that easy now. It wasn't easy because I had to stay home for 2 months. Ile sina job. And I decided, no, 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 this is enough.
Imekuwa
I met another friend, a lady.
another friend tena.
Akaniambia, "Cheki dem, acha kukaa nyumba, hakuna venye pesa itajileta kwa nyumba."
Eh. So ni demu alikam kwa yako ama alikupata tu
No, we meant to meet tuko tu around hivyo hivyo.
kwa?
Akaniambia, "Mbona unakaa kwa nyumba? You have the brain and you have the beauty. Amka.
You have the brain. Unaweza rudia hapo hivyo. So guys, you have the brain na beauty, huh?
You have the brain and you have the beauty." So nikaambia, "What do you mean? Like, what do you?" Akaniambia, "Cheki, wear your beautiful dress, your two heels, tunaenda mahali."
Alikuwa anaenda kukuuza ama nini? We a beautiful na blah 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 we.
So we went, nikaambia, "Sawa."
So huyu ni demu namjua ama ni?
Not really, si ati namjua hivyo, ni vile tu I meet you.
Na why ulikuwa unapeana tu hizo chances hivyo, ujui mtu then unajipata umemove.
I was in a point where I need money.
Usikia tu do. Money, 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 money.
I need money.
Okay.
I need to make my life, so I need to wake up.
Okay.
And tukaenda, we went to Galileo. That night, I don't know, but I think it's, sijui niite favor ama nini. I went home with 5,000 shilling.
5,000 shilling.
Hata ukiona 5K.
Na ulifanya nini? Five.
Just keeping someone company.
Si hata mimi nipate hizo connections za kukeep mtu tu company then una earn.
Yeah?
Eh?
It was just, I met a guy there. So yeye hakuniambia anything to do, like kuna wenye wanakanishagwa company, just keep them. Those mostly they are Nigerians wenye walikuwa wanaenda by that time in Galileo. Mostly they are Nigerians.
Hata kumbe hii kuko wa Kenya ndio maana okay.
Though they were not Kenyans, they are not Kenyans. You used to meet the Nigerians, the Congolese, the hao watu wa huko outside country. You keep them nini company for some time, then you do nini, you get paid.
Wow.
And it became my business.
Kuenda tu kukeep msee company you earn 5,000.
Yes.
Oh my.
Yes, as long as you're there.
So for how long ulienda tu kukeep wasee company ukiearn?
Wait, it went down around 5 months.
Na was it daily ama
It was, no, it wasn't daily, every day, weekends only. You go to weekends.
weekends?
Ilikuanga weekends, it was weekends. So we used to go out, then I get my moolah home.
We mapesa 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 mapesa.
Hadi nisha upgrade, I used to stay a house of 12,000 from.
Sahiyo ni lazima tu vae high heels na a beautiful dress.
Your work was to wear high heels and a beautiful dress.
So wakati unaenda kumkeep company conversation ama kuna kitu unaoffer for hiyo manze pesa tu mi huwezi kana mi nikujenge do were you like
It reached to a place where you have to, it was, I don't like mentioning it, but it was a kabiashara of
it was a big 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 business.
big business.
Wash wash.
It was a wash wash.
Okay.
Ilikuwa wash wash manze.
So ulikuwa unaenda kukalisha watu for wash wash.
For wash wash.
Anyway, okay.
And at some reason, I don't know nilimkataa ama aliona ameuziwa a guy now.
So aliona wash wash na ukakataa kukua washed, akasema nao hakuna pesa. Akakataa kukupea this.
Not even money, like it reached to a place where I was kidnapped.
Wow.
And it was chaotic.
Sasa ni like umekuwa kidnap ukapelekwa
I was kidnapped. I was taken in a dark room. For those wenye wameassociate na mimi, I hate darkness. Naionanga tu hivi nasikia no.
giza giza. So for how long ulikuwa unakaa kwa hiyo giza?
I stayed for 2 days. It's totally locked. Eh? And I went through no, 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 nothing.
Were they offering food hapo ndani?
I used to be beaten
Napigwa.
very bad. They even, like, some parts ndio zimeclear juzi, ilikuwa na some stuff on my toe, On my leg. Ni venye nilichapwa. Nilikuwa na some things on my back. Ni venye nilichapa.
Sorry.
And those people mistreated me. Totally, totally bad.
So walikuwa like watu wangapi, how many people kwa room?
I'm sorry.
So it's okay, it's okay. Yo, my people, tunaenda break kidogo, we'll be right back after short break.